Weka humu, hivyo tupa ndani ya dustbin.
Na kwenye box lake au hivyo hivyo tu.
Mwili wako unaendeleaje?
Sijijui.
Bora hivyo ujijue. Lini utaanza kujijua? Lini utaanza kujijua?
Si leo. Nimekuja kupima.
Mimi sijazungumzia vipimo, nimesema unaendeleaje, mwili wako unaendeleaje?
Kwenye mwili. Wananiambia tu saa wengi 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 wanaoniona wanajua tu ni mjamzito. Wananiambia kumbe nimekupenda kweli. Umependeza.
Wao ndio wanapokuambia.
Umependeza, unanenepa.
Ila wewe
Mimi najua tu kwamba nimekolea weusi, kweli rangi imeongezeka. Alafu sasa sijui ni kwamba nimenenepa.
una umri wa miaka mingapi?
26.
Haya, tutaendelea kuwasubiri watuambie tena unaendeleaje. Alafu utatuambia. Wanakuona watasema leo uko hivi, uko hivi, alafu utatujulisha.
Sawa. Alafu nilikuwa nawashwa. Yaani naona kama vile vinaelekea elekea kuishi. Nakumbuka siku ile nilikwambia kwamba nawashwa. Mwili mzima ulikuwa unaniwasha mpaka kichwani, miguuni, nawashwa yani popote.
Sasa hivi umeondoka, unaondoka huo.
Sasa hivi kinaondoka sababu alinipa hospitali dawa ya allergy kliniki haikunisaidia. Wakanielekeza tena dawa nyingine, lakini hiyo dawa nilikuja kuisoma yaani kama bahati tu na mimi nikaiangalia kwenye mtandao. Nilivyoiangalia nikakuta ina madhara mengine tena, inapunguza sijui kinga ya mwili, inasababisha kiungulia, sijui nini nini. Vitu vingi, kwa hiyo nikaishilia hapo hapo nikaiacha. Sikuhangaika tena nayo.
Mi naamini wiki nyingine kama utatumia dawa ya moto na ukanywa kwa wakati, tutapata negative nzuri. Lakini ongeza kwenye 45 kijiko cha limao, itakuwa kila kitu kiko okay. Kwa baada ya